Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu ya Yanga Mr. Simon Patrick. Napenda pia kutambua uwepo wa Mr. Shaban Yahya Ramadhan, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano kutoka Mamlaka ya Mapato ya Zanzibar ZRA, wazee wetu wa Yanga hapa Zanzibar, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Chei chei. Mliokuja kwa boti mmetegea. Wenyewe Wazanzibari tunajuana. Chei chei. Asanteni sana. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza kukutana hapa ndani ya hoteli ya Golden Tulip hapa Zanzibar kwenye hafla hii fupi ambayo muda mfupi ujao rais wa klabu Young Africans atakwenda kutujuza sisi ambao tuko hapa na mamilioni ya watazamaji ambao wanafuatilia tukio hili mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Tuko nao Azam TV hapa ambao wanaruka mubashara. Na sasa hivi mikutano yote ya Young Africans kuanzia leo ni mikutano ambayo kitakwimu inafuatiliwa zaidi duniani. Nitawaambia kwa nini. Jumamosi hii klabu inayoitwa Yanga inakwenda kucheza mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza nyumbani dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ni klabu namba 1 barani Afrika, ni bingwa mtetezi wa ligi mabingwa barani Afrika. Na Al Ahly huyu Disemba inayokwenda kuingia hivi karibuni anakwenda pia kushiriki mashindano ya klabu bingwa ya dunia. Maana yake kila habari ambayo inahusisha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa watu wanaocheza na Al Hilal na Al Ahly, Man City pia watakuwa wanaitazama. Kwa sisi kama Yanga tuna kazi pia kuwaonyesha njia Man City jinsi ya kumfunga Al Ahly. Ndio kweli. Inshallah tukimfunga Benjamin Mkapa anaokwenda kukutana nao kwenye klabu bingwa ya dunia, washapata template na watajua pa kuanzia. Kwa ndugu zangu, mna bahati kubwa ya kuwemo ndani ya hafla ambayo inafuatiliwa duniani kote, hafla ya Young Africans. Kwa heshima kubwa, naomba sasa nimkaribishe rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said. Lakini nakumbushwa hapa jambo hili kwa ukubwa wake haliwezi likaanza pasina kupata dua. Lazima tumkabidhi Mwenyezi Mungu tuliongoze jambo letu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa kwanza nimkaribishe Sheikh Sharif Abdurrahman Muhdin ambaye ameandaliwa kuja kutuongoza kwenye dua. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Sallallahu wa baraka wa sallama ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Rais wa klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africa, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa hapa mwakilishi wa ZRA, afisa wetu wa habari hapa Bwana Ali Kamwe, wazee wetu wa Yanga kiongozwa na mzee wetu Mzee Bobea, mashabiki pamoja na wanachama, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shughuli zetu hizi tunakuwa tunazifungua kwa dua ili Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika mkusanyiko wetu huu, na yale ambayo kwamba tunayoyatarajia au tunayaomba kwake yeye Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tusemeni amin. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, leo namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupata mwaliko huu kuja kufanya dua hapa. Nimekuja vizuri kidogo, sijaja vibaya, na nimekuja rasmi na kadi yangu hii, na kwa bahati nzuri kadi haina deni. Haina deni. Kwa hiyo nasoma hii dua kwa moyo safi kabisa ili Mwenyezi Mungu atujalie mbele huku tuna mambo yetu, na kwa bahati nzuri haya ambayo kwamba rais wetu anayafanya Bwana Engineer Hersi Said yanathibitishwa vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu pale aliposema, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni kazi, fanyeni kazi, mtakapofanya kazi fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ataziona zile kazi mnazozifanya na mtume wake. Alafu mwisho pigia mstari walmu'minun, na wale wanaoamini kwamba hizi kazi kweli zinafanywa na wao vile vile wataona na watakubali. Kwa hiyo kila mmoja kwa jicho la dhahiri anaona kwamba kazi anayoifanya Engineer Hersi Said rais wetu wa Yanga, kila mmoja hapataki tochi, aliyokuwa hataki tena hayo tunamwachia mwenyewe, Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupe nguvu zaidi Mheshimiwa Rais wetu, na akuthibitishe vile vile nia yako na yale uliyokusudia, basi Mwenyezi Mungu atatia baraka inshallah. Mwisho tunaomba dua, tutamwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, kisha rais wetu wa Zanzibar, kisha rais wetu wa Yanga pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Tuinue mikono tuombe kwa dua. Inshallah tunaomba tusimame inshallah kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya Ilahi, tuepushie kila baya na fitina, maradhi tuondoshee yajayo kila aina, mahabani ututie kwa wakongwe na vijana. Ya Ilahi, utudiriki utupe tuyapendayo, kama maradhi na dhiki tuepushe mambo hayo, neema nyingi na taufiki tujazie kwa makilo, utakalo Mola huwa bila dakika kutimu, mazito na mahasimu tuepushie Allahu. Ya Rabbi, utujalie kila la khairi katika nchi yetu, viongozi wetu wape nguvu na afya njema waweze kutuongoza kwa salama na amani, hususan timu yetu ya Yanga Afrika. Mwenyezi Mungu ijalie ipate ushindi katika kila mechi. Umjalie rais wetu Engineer Hersi Said, yeye pamoja na wasaidizi wake kila la khairi, umkinge na mahasidi na wale wote waliomzunguka kwa njia iliyokuwa si sahihi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, jazakumullahu khair.
Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Asante sana Sheikh Sharif Abdurrahman Muhidin. Na bila kuchelewa nimkaribishe pia na dada yetu Angel Misana ambaye ameandaliwa pia kuja kusoma dua. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Tunapoendelea kuendelea mkutano wetu, ukatusimamie tuweze kumaliza salama. Mlinde rais wetu Engineer Hersi kwa majukumu yake yote alionao kwa sasa. Ee Mungu, tupiganie tunapoelekea kwa mchezo wetu wa tarehe 2, ukasimame na sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Nikisema hayo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Asante sana dada yetu Angel, na Mwenyezi Mungu azipokee dua zetu inshallah. Meza kuu ameongezeka mkurugenzi wa mipango na utafiti kutoka Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, Mr. Alhaji Mtumwa Jecha ambaye ameingia muda mfupi uliopita. Karibu sana mheshimiwa. Na sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kuja kuzungumza na Watanzania. Najua maswali ni mengi, tumewaambia tuna jambo kubwa Zanzibar leo. Watu wengi najua wana shauku ya kutaka kulijua. Na sisi Young Africans, mzungumzaji namba moja kwenye taasisi yetu ni rais wetu wa klabu. Kwa Kwa kipekee kabisa naomba nikukaribishe Engineer Said uje uzungumze na Tanzania. Makofi kidogo kwa rais wetu Engineer Said.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupa ya leo kuwa hapa katika ardhi hii ya Zanzibar. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali waliokuwa meza kuu, kianza na Patrick Simon, mkurugenzi wa sheria kutoka Club ya Young Africans, kakaangu Shabani kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority, na kakaangu Alhaj Jecha kutoka ZIPA, Zanzibar Investment and Promotion Authority, taasisi maalum kabisa inayohusiana na uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia nitambue uwepo wa wazee wetu wa Klabu ya Young Africans wa hapa visiwani, kiongozwa na mzee wetu Bobea pamoja na wenzake. Lakini pia nitambue uwepo wa mashabiki na wanachama wa Klabu ya Young Africans waliosafiri kutoka Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kuja hapa Zanzibar, lakini kwa kipekee viongozi wote wa matawi pamoja na wanachama wa Young Africans katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa kipekee pia nitambue uwepo wa wanahabari ambao wameungana na sisi pia kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Zanzibar, lakini pia bara. Naona Azam wakiwa wanairusha live hafla hii, lakini pia wanahabari mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa kwa pamoja. Leo ni siku maalum kabisa, tumekutana katika ardhi hii ya Zanzibar, na sio kawaida press conference au matukio kama haya kufanyika nje ya Dar es Salaam kama ilivyozoeleka. Hili ni tukio la kipekee kabisa ambalo limetuleta leo hapa, na upekee wenyewe unakuja na ubunifu ambao Club ya Young Africans kupitia idara yake ya habari na masoko iliyotengeneza katika kukuza thamani ya product zinazotokana na klabu yetu ya Young Africans. Nyie ni mashahidi tosha, tumekuwa tuna matukio kadhaa yanayohusu promotion ya wachezaji wetu. Tumekuwa na Maxi Day ambayo mliishuhudia mawiki kadhaa iliyopita, mkaishuhudia Aziz Ki Day, lakini kwa kipekee kabisa wachezaji hawa walipewa nafasi ya kufanyiwa promotion ikiwa wao ni sehemu ya product ya klabu yetu, lakini pia wachezaji hawa walipata nafasi ya kutengenezewa thamani na thamani ile ikaenda kwa wanachama. Tuliona wanachama wakishiriki kwa ukamilifu kabisa katika promotion ya wachezaji hao na zile siku zao za kufurahia na kusherehekea kuwepo kwao katika klabu ya Young Africans. Tukapokea maoni mbalimbali ya wanachama, mashabiki na wapenda soka, wakasema sasa hebu tuangalie tunawezaje pia kuwa promote wachezaji wetu wa ndani, kwa maana wachezaji wetu wa Kitanzania. Na kwa bahati nzuri viongozi wenu ni wasikivu, huwa tunapokea maoni wakati wote. Saa nyingine maoni hayo tunayapokea, tumeshayafanyia kazi, lakini lazima tupokee maoni. Hatuwezi kufunga mlango wa kupokea maoni. Tunapokea maoni, na baada ya hapo hawakuwa viongozi wenu wamelala au kuwasahau wachezaji kutoka Tanzania. Na kilichotokea leo, tunakutana hapa leo maalum kabisa kwa ajili ya mchezaji wetu ambaye anatoka katika visiwa hivi vya Zanzibar na ni Mtanzania mwenzetu, Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ni mchezaji wetu kutoka hapa Zanzibar, mchezaji ambaye amehudumu klabu ya KMKM, lakini mchezaji huyu bila kusahau pia ni mwajiriwa wa jeshi, na kupitia idara ya KMKM chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukapata idhini ya kumtumia mchezaji huyu kwa kupata likizo ambayo likizo hiyo inamruhusu mchezaji kuhudumia kipaji alichokuwa nacho cha football. Tulimtoa hapa na watu hawakuwa wakiona kama anaweza kufika katika heights au zile levels ambazo leo amezifikia. Klabu ya Young Africans ilimpa nafasi Ibrahim Bacca, alikuja akiwa na kipaji kikubwa sana, ikampa nafasi ya kuonyesha kipaji chake mazoezini. Wakati huo kuna watu walikuwa wanazihodhi zile nafasi za central defense ambayo yeye anaicheza, lakini kwa uvumilivu na utendaji wa hali ya juu akaendelea kuonyesha ana uwezo wa kuaminiwa na kupewa nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans. Ilimchukua miezi kadhaa mpaka alipopata nafasi ya kuanza sasa kwenye kikosi cha kwanza, na siku alipoaminiwa, basi kuanzia hapo imebakia kuwa historia. Amekuwa akishikilia nafasi hiyo mpaka hivi sasa, na sio tu katika klabu ya Young Africans, pia alipoaminiwa kuitumikia national team ya Tanzania, bado pia imebaki kuwa historia ya nani ataweza kuvaa viatu vyake hivi sasa. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Ibrahim Bacca na kumpongeza sana kwa utendaji wake, lakini pia uimara wa uchezaji ambao ameuonyesha kwenye klabu ya Young Africans, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tumpigie makofi tafadhali. Ndugu wanachama, wapenzi na washabiki, lakini pia watazamaji wa Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari, leo tunakutana hapa kuzindua kitu kinachoitwa Bacca Day. Na kilele cha siku hii ya Bacca Day kitakuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi Disemba 2023 kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam, tutakapoweza kumenyana na club namba 1 Afrika Al Ahly kutoka Egypt. Tukio hili ambalo tunakutana leo lingeweza kuwa tu ni tukio la kawaida linaloweza kuendeshwa na afisa habari wa klabu yetu kama alivyokuwa akifanya katika hafla mbili zilizopita za Max na Azizi. Lakini nataka niwaonyeshe utofauti wa uongozi wa klabu ya Young Africans katika kuyaendea mambo kiuweledi na kuongeza thamani. Tukio hili limekwenda mbali zaidi, sio tu kwa kuonyesha kwamba tunampromote mchezaji wetu na kurecognize mchango wake kwenye klabu yetu, lakini linakwenda kuongeza thamani ya mapato kwenye klabu yetu ya Young Africans. Taasisi kubwa mbili kutoka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Zanzibar Revenue Authority ZRA na Zanzibar Investment and Promotion Authority ZIPA kutoka Zanzibar, ziliweza kupelekewa proposal ya jinsi gani tukio hili la Bacca Day linaweza kuwa kubwa na likaongeza thamani katika product zao walizokuwa nazo, na taasisi kubwa hizi mbili zikaona kuna thamani ya kuweka pesa kwenye kukuza na kupromote Bacca Day. Nichukue fursa hii kutangaza udhamini wa Bacca Day chini ya ZIPA wenye thamani ya shilingi milioni 20. Na nichukue fursa hii pia kutangaza udhamini kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority, wenye thamani ya shilingi milioni 20. Thamani ya shilingi milioni 40 inakwenda kuingia kwenye klabu ya Young Africans kwa siku 7 tu, kutokea leo tunapozindua hafla hii mpaka siku ya Jumamosi ambapo kilele cha hafla hii ya Bacca Day kitakapofikiwa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZRA na ZIPA kwa kuona thamani ya kwanza kushiriki katika mambo ambayo yanaweza kuongeza visibility ya huduma ambazo ZIPA na ZRA inazitoa kwenye jamii kupitia klabu ya Young Africans. Lakini pia sisi kama Young Africans tunaenda kuongeza thamani katika sio tu huduma ambayo Bacca anaitoa kama mchezaji, lakini kuonyesha thamani na opportunities zilizokuwepo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Klabu ya Young Africans inakwenda kuwa balozi wa kwanza kwenda kufanya promotion ya product zote zinazotokana na uwekezaji au huduma zote zinazotokana na uwekezaji kupitia Zanzibar Investment and Promotion Authority, na klabu ya Young Africans itakwenda pia kutoa somo Na kutoa ujumbe unaotoka Zanzibar Revenue Authority, taasisi maalum kabisa inayohusika na ukusanyaji wa mapato katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Majukumu haya ambayo klabu ya Young Africans inayabeba ni kwa sababu ya kuongeza thamani kwenye jamii na taasisi ambazo tumejihusisha nazo, lakini pia kuwa na mchango positive kwenye jamii ya Zanzibar na products zilizokuwa nazo, lakini pia kuzitangaza huduma hizi ambazo zinapatikana hapa Zanzibar katika dunia ya nje ya mipaka ya Zanzibar, nje ya mipaka ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuhakikishia Zanzibar Revenue Authority na ZIPA kwamba Young Africans itafanya zaidi ya kile ambacho tumekubaliana katika mkataba huu. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii pia kuipongeza sana idara ya habari ya klabu ya Young Africans pamoja na idara ya masoko kwa kazi kubwa mnayoifanya ya ubunifu wa hali ya juu katika kuongeza thamani ya products zilizokuwepo kwenye klabu yetu ya Young Africans. Naamini mnaendelea kutoa somo la jinsi gani idara ya habari na masoko inaweza kuendeshwa, sio tu katika vilabu vya hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona watu kadhaa wameshaanza kuja kutuona, nikitaja baadhi ya klabu kutoka nchini Kenya, nchini Rwanda, zimetaka kuja kuona klabu ya Young Africans jinsi gani tunaendesha baadhi ya vitu vyetu ili na wao wapate nafasi ya kujifunza. Klabu kubwa nchini Kenya, Gor Mahia, wametutembelea katika klabu yetu ya Young Africans na kutaka kufungua uhusiano utakaoweza kuwapa nafasi ya wao kujifunza. Na sisi kama Young Africans tuko tayari kushirikiana nao na tumeshaanza kufanya hivyo pamoja na klabu ya APR kutoka nchini Rwanda. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika maandalizi ya hafla hii. Naamini kuanzia sasa tutaanza kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na ZRA hapa Zanzibar. Tutaanza kuona kazi kubwa na opportunity za uwekezaji za kupitia Zanzibar Investment and Promotion Authority ZIPA, na kutoa nafasi kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wa Tanzania na duniani kwa ujumla kujua opportunities zilizokuwepo katika ardhi hii ya Zanzibar. Tunaunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Mwinyi na jitihada zake za uchumi wa bluu, na sisi kama Young Africans tutaendelea kutangaza huduma hizo katika ardhi hii ya Zanzibar. Mwisho, niwashukuru sana wanahabari kwa kujitokeza kwa wingi, kuvuka kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar haikuwa rahisi. Niwashukuru sana, lakini pia nishukuru vyombo vya habari vya hapa Zanzibar na nitoe ahadi ya kwamba Young Africans itaendelea kushirikiana na wanahabari kila siku katika kuhakikisha kwamba tunakuza thamani ya huduma tunazozitoa, lakini pia kutoa fursa kwa wanahabari kupata taarifa kwa wakati. Asanteni sana, na rasmi nazindua Bacca Day. Asante sana.
Makofi zaidi kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Rasmi sasa mechi dume imepewa mtu dume. Sisi wananchi hatunaga jambo dogo. Rais wa klabu ya Young Africans ameizindua leo Bacca Day, na kinachofuata ni ZRA na ZIPA kuona thamani ya kushirikiana na klabu ya Young Africans kwenye wiki hii kuelekea kilele cha Bacca Day. Nitumie fursa hii hapa hapa kabla hapajapoa kuwapa kodi sasa za Bacca Day. Hapa hapa kabla hapajapoa. Disemba 2, Benjamin Mkapa, tulikwenda kwa Maxi tumechomekea Aziz Ki, tukabeba funguo tukafungua mlango ambao muda mrefu ulikuwa unatusumbua, tukadumbukia kwenye hatua makundi. Na Disemba 2 kwenye Bacca Day, mtoko wetu ni wa aina mbili. Namba 1, kama una msuli uliuficha muda mrefu, hasa hii ndo siku yake. Tinga jezi yako ya Young Africans, zungushia msuli.
Huna msuli, una kanzu yako uliificha ficha, mtoko wake ndo Disemba 2. Namba 2, tunafahamu ndugu yetu Ibrahim Bacca ni mwajiriwa wa jeshi la KMKM. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza maana pia tuwaambie, tuchukue fursa hii pia kuwaambia vyombo vya ulinzi na usalama, hii pia ni siku yao. Kama wewe ni mwana Yanga na upo kwenye taasisi yoyote ya ulinzi na usalama, njoo na gwanda zako siku hiyo. Kama wewe sio mfanyakazi wa taasisi za ulinzi na usalama, unaweza ukatafuta mkoti wako mmoja ukajipa nyota, tayari umepita. Jiwekee nyota 2 3, unakuwa mwanajeshi kamili, unakuja kwenye Bacca Day. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jambo lipo kwenye mikono yetu kuanzia sasa hivi. Sisi ndio tunatakiwa tulibebe hili jambo huko mtaani. Hata Waarabu ndugu zetu wakitua, tunataka pia tuwaonyeshe na sisi Tanzania tuna kisiwa kinaitwa Zanzibar, waone pia culture yetu ya Zanzibar. Wakija na kanzu zao za mafuta mafuta, tunaweka za kwetu. Wakija na misuli yao kunje hivi, na sisi tunakunja ya kwetu. Tunakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans kukitangaza kisiwa chetu cha Zanzibar, lakini pia kumpa heshima anayostahili Ibrahim Bacca wa kuonyesha kwamba kwenye siku yake tunakwenda tukiwa tumependeza, tumeujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tuko tayari kwa ajili ya matokeo mazuri. Hili jambo si jepesi wananchi, hili jambo si limekwisha. Asanteni. Kabla hatujakwenda mbele, napenda kutambua uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Yanga ndugu Arafat Haji, miongoni mwa product nyingine bora kutoka visiwa vya Zanzibar ambavyo vinahudumia mpira wa Tanzania. Kizungumza viumbe wachache kutoka visiwa vya Zanzibar ambao klabu ya Young Africans tuna bahati nao, huwezi kuacha kulitaja jina la Arafat Haji. Anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha anamshauri na kumsupport rais wetu wa klabu yetu Engineer Hersi Said, lakini pia amekuwa nguzo yetu imara kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kila inapoitwa leo. Mimi nipo karibu na Vice President, na juzi wakati tuko Algeria aliniambia tumepoteza mchezo kama tulivyopoteza msimu uliopita. Sasa tutaenda Zanzibar. Tukitoka Zanzibar hii ngoma finali. Uongo Vice? Sasa kama alinipa ahadi hiyo msimu uliopita, mimi ni nani nishindwe kuiamini ahadi yake ya msimu huu? Wana Yanga tujiandae na fainali. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwakilishi kutoka ZRA Mr. Shabani Yahya Ramadhan aje azungumze kidogo na wananchi, azungumze na Watanzania. ZRA wameweka historia, wamekuja kushirikiana na klabu yetu Young Africans, na sisi wananchi tumsikilize mheshimiwa na tuwe tayari sasa kulibeba jambo la ZRA liwe jambo la wananchi. Karibu sana mheshimiwa.
Assalamu alaikum. La kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo katika hafla hii adhimu adimu, hafla ambayo nadhani inafungua milango ya kihistoria kwa upande wa Zanzibar kwa kufanyika tukio kubwa kama hili. Kwa hivyo tuseme kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na jambo letu hili inshallah. Kwa kuanzia Mheshimiwa Rais wa Yanga Mr. Hersi, bosi wangu Bwana Arafat, sasa hivi yuko kwa upande wa Yanga, lakini kiserikali yeye anakuwa ni bosi wangu. Lakini nitambue kuwepo kwa mwanasheria wa Yanga, na pia bahati nzuri nina mdau mwenzangu hapo Bwana Jecha kutoka ZIPA.
Tunaungana katika hafla hii adhimu adimu, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia kupata nafasi leo katika platform hii ya Yanga kuweza kumwakilisha mkuu wangu, kamishna mkuu wa mapato wa mamlaka ya mapato Zanzibar, Bwana Yusuf Juma Mwenda, ambaye yeye bahati mbaya ana majukumu mengine ya kitaifa, alitamani awepo na sisi hapa ili na yeye aweze kushiriki katika jambo kubwa sana adhimu, jambo kama hili. Kuna watu wengi watajiuliza why ZRA? Kwa nini ZRA tumo katika jambo kama hili? Na injinia hapa alisema katika watu ambao waliwaletea hizi barua maproposal, wamoja wao ni sisi ZRA. Na bahati nzuri kamishna mamlaka ya mapato Zanzibar, kamishna mkuu, baada ya kupata ile barua akaniita, na mimi nikawa ni mtu wa kwanza kuniambia kwamba kuna barua imeletwa na Yanga hapa, wana jambo lao, hebu nipe sababu moja tu kwa nini tuwaunge mkono. Nikamwambia Yanga taifa kubwa. Na bahati nzuri hapa afisa habari mwenzangu Bwana Ali Kamwe amesema kwamba sasa hivi ukiigusa Yanga unaitetemesha dunia. Jambo la Yanga ni jambo, yani ni ajenda za kitaifa, na si ajenda za kitaifa tu, ni ajenda za kimataifa. Sasa ukipata platform kama hiyo halafu usitumie kidogo, unaweza kuwa una matatizo binafsi, na watu watajiuliza, Yanga yani ZRA mmejia siku hizi mnanyie ni tawi la Yanga? Hapana, sisi ni kwa Watanzania wote, isipokuwa tumeona fursa iliyopo kwenye klabu kubwa ya Yanga, fursa ambayo kila Mtanzania, iwe mwana wa Yanga iwe mtu wa timu nyingine, basi likidondoka tone la Yanga anatamani kuliona limedondokea wapi na litaishia vipi. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona fursa hii tukasema kwamba sisi kama ZRA kazi yetu kubwa ambayo mimi pia ndo kiongozi wao ni kushajihisha ulipaji kodi wa hiari. Na unashajihisha vipi ulipaji kodi wa hiari? Ni kuwapelekea wananchi taarifa, taarifa ambazo taasisi yao inazifanya, taarifa ambazo wanaweza wakaona mafanikio ya michango yao. Nadhani mmepita barabarani, mmeona barabara nyingine nzuri, barabara nyingine ni mbovu sana, lakini si mbovu kwa maana ya ubovu, ni mbovu kwa sababu zinatengenezwa. Yale yote ni maslahi yanayopatikana kwa kodi za nini? Za wananchi, na nyinyi ndo sehemu ya nini? Ya wananchi. Kwa hivyo baada ya kuona sisi fursa hiyo, tukasema kwamba lazima tuweke mkono wetu, tuweke mkono wetu kwa baraka, tuweke mkono wetu kwa kuweza kwamba kuweza kuwapa wenzetu msaada, lakini msaada tutakaopata sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni mara 10 zaidi ya kile ambacho tumefanya tumekitoa. Ukiangalia platform ya waandishi wa habari, halafu sasa hivi wakakutangazia jambo lako, halafu kama watalitia thamani, basi unaweza hapa ukashindwa, pengine ukaambiwa ni milioni 500, milioni 600. Lakini sisi tumechangia kidogo tu, tunapata manake mrejesho wake mara 100 ya kile tulifanya tulichokitoa. Kwa hivyo mimi niseme nitumie platform hii kwanza kuishajiisha jamii, na nyinyi wana Yanga mpo hapa mnafanya matumizi, hakikisheni kila mnachonunua mnadai risiti na mnadai risiti ya kielektroniki kwa fedha halali ambayo mmefanya nini, mmeilipa. Mtakapofanya hivyo mtakuwa mmeisaidia Yanga, mmeisaidia ZRA, mmeisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeisaidia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mmesaidia maendeleo ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa niaba ya Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar nitumie tena fursa hii kuwapongeza wana Yanga, lakini pia kumpongeza Bwana Bacca. Bwana Bacca ni mwanetu, ni kijana wetu, lakini vile vile nimeona wazee wapo hapa wakiongozwa na Bwana Bobea, na yeye ni mbobezi kama alivyosema Bwana Ali Kamwe kwamba ni mbobezi katika ile mambo yetu mengine ambayo yanasababisha sisi wananchi kuwa na furaha kila wakati.
Hakuna jambo zuri duniani kama binadamu kuwa na nini? Kuwa na furaha. Sasa ukiona una jambo wewe kila wakati linakuletea shida shida, mazonge mazonge, ma stress stress, mimi nikushauri hilo jambo achana nalo. Nenda pahala ambapo unahisi furaha yako, kwa sababu furaha ndo afya. Furaha ndo nini? Ndo afya. Na sisi ZRA tumeona tuweke mkono pahala ambapo pana nini? Pana furaha. Na tukuombeni wana Yanga, na nyinyi muwe mabalozi wa kusaidia Mamlaka ya Mapato Zanzibar kueneza hii kampeni yetu ya kudai risiti kwa maendeleo ya Zanzibar. Nichukue fursa hii pia kumpongeza afisa habari mwenzangu, nasoma mengi kwake, na mimi nina vijana wangu nataka afike katika level hizi za kimataifa. Naamini ZRA sasa haitojulikana Zanzibar tu. ZRA itajulikana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na itajulikana zaidi. ZRA itakwenda kujulikana duniani, kwa sababu hao wanokuja kucheza na sisi lazima watatafuta taarifa za kila mtu aliyehusika na msiba huo. Ili bango watakwenda kulisoma na watake kujua hawa wana uwezo gani mpaka waka penetrate kwa timu kubwa kama Yanga. Kuna watu jamani wanataka fursa kama hizi lakini hawafaini, hawazipati. Bahati nzuri hapa nimemsikia rais, milango iko wazi na yeye huwa hamdharau mtu. Taarifa yote kwake ni muhimu. Kwa hivyo wale wenzetu ambao hawajapata fursa hii ya kuunga mkono maendeleo ya timu kama hii, ni washajiishe tu kwamba milango ya Yanga iko wazi, tuwasaidie, kwa sababu Yanga wanakwenda kupaisha jina la Tanzania juu. Sisi tusiangalie Yanga kama Yanga. Mimi siangalii Yanga kama Yanga, naangalia Yanga kama Tanzania, kwamba ikitanga sasa hivi ukenda pahala pengine inawezekana ukisema Mtanzania watu wanakurespect kwa Tanzania wako, si ndio? Lakini unaweza ukaanguka pahala Durban au wapi pale, halafu kasema mimi Yanga, na watu wakakurespect. Kwa nini? Kwa sababu hawana haja tena ya kuuliza Yanga nani, si ndio? Kwa mfano mimi nikisema kijiji ninachotoka hapa, watu wengi watajiuliza huyu anatoka wapi, hata kama nitakitaja, si ndio? Lakini nikisema natoka Tanzania, asilimia kubwa watu wanafahamu. Nikisema natoka pahala ambapo Yanga ndio mabingwa huko, inawezekana kama nimeishiwa nauli basi nikapewa na nauli ya kurudi nyumbani, si ndio? Ndio jamani. Baada ya kusema hayo machache, niseme tena kwa niaba ya kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Bwana Yusuf Juma Mwenda, tunaunga mkono jitihada hizi na tunaomba wanachama, wananchi wote kwa ujumla tushirikiane kuunga mkono juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi za kushajihisha ulipaji kodi wa hiari. Tunasema lipa kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Lipa kodi, lipa kodi. Asanteni sana.
Makofi hayatoshi bana. Asante sana afisa habari mwenzangu ambaye unatoka ZRA, Mr. Shabani Yahaya Ramadhani. Wakati anamwaga maneno hapa, moyoni nikasema hii klabu inayoitwa Yanga hii imebarikiwa sana. Kumbe hata mimi nikiondoka tabu iko pale pale. Hata nikasema sasa nitoke, bado nafasi ya msemaji wa Yanga, vyuma vitashuka vile vile. Makofi mengine kwa mheshimiwa. Asante sana kwa hotuba nzuri, maneno mazuri, Mr. Shabani Yahya Ramadhani. Na sisi kama wanayanga tunatambua na tunajua thamani ya kulipa kodi. Na kwenye sekta ya michezo Zanzibar, of course, hivi karibuni Tanzania tumeshinda ile bidi ya kuandaa AFCON ya 2027.
Na katika maeneo ambayo AFCON itapigwa ni hapa kwenye visiwa vya Zanzibar. Yote ambayo tunataraji yatokee kwa maana ya viwanja vizuri, sijui miundombinu mizuri, hoteli nzuri, hayawezi kuja kwa mzigo huo kuiachia serikali peke yake. Sisi kama wananchi tuna jukumu la kulipa kodi, na hiyo kodi ikaenda kuisaidia pia sekta yetu ya michezo kwa kuwa na AFCON nzuri katika historia ya michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kuanzia sasa hivi, hasa wa hapa visiwani, unapouza au kununua unadai risiti. Risiti ndiyo itakuhakikishia kuwa wewe umechangia kodi yako na umechangia maendeleo ya Zanzibar. Asante sana ZRA na Young Africans, tunafungua milango ya kuendelea kushirikiana zaidi na zaidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa sasa nimkaribishe mkurugenzi wa mipango na utafiti kutoka Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji ZIPA hapa Zanzibar, Mr. Alhaj Mtumwa Jecha. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji Mr. Sharif. Na aliponiita nije hapa kwenye tukio hili la leo, alinieleza masikitiko yake ya kwa nini yeye hatoweza leo kushiriki, na wakati ananieleza alinieleza kwa huzuni sana, maana alitaka awepo yeye mwenyewe. Wakati ananieleza kiasi ya kwamba alivuta mafua, nikamuuliza unalia au umesikitishwa na kutokwenda, lakini alinijibu kwamba ana mafua tu. Sasa leo hii tupo kwa ajili ya kuzindua Bacca Day, na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ina segment ya kusaidia jamii. Juzi tu hapo tulikuwa tuna program maalum ya mkono kwa mkono. Miongoni mwa mambo ambayo yaliibuka ni namna gani ZIPA moja kwa moja inaleta michango yake katika jamii, na tulitoa mifano tofauti tofauti, lakini leo na kamera hizi zinazozunguka, hili liwe mojawapo katika sehemu ambayo ZIPA inarudi kwa wananchi kwa ajili ya kusaidia na kuendeleza mambo tofauti tofauti kwa maendeleo ya jamii. Ni kwamba tu wakati napata kutoa ushauri kwa mkurugenzi mtendaji, wakati tunategemea kutoa chochote katika masuala haya, wakati tunaulizwa nilijibu tu, kwani hii si ndio timu ina neno wananchi mwisho wake? Basi limequalify kupeleka sisi tunachoweza kupeleka kuchangia maendeleo ya timu hii, kuchangia kuendelea kwa kufanya shughuli tofauti tofauti ndani ya jamii. ZIPA hutoa michango katika sekta ya elimu, michezo na afya pindi wadau wanapofika kwa ajili ya kutoa haja zao kwenye masuala haya, as long as maanake kile kitu kinaleta athari katika jamii. Sasa kwa hili Yanga ilipokuja tu, na kwa vile inapoitwa Yanga huwa ni timu ya wananchi, hatukuweza kurudi nyuma. Tuliona ndipo hapo hapo pa kuinject chochote kilichokuwa nacho ili na sisi tuweze kuchangia. Niseme tu katika masuala ya uchangiaji, sisi ZIPA tupo tayari kuchangia, si kwa Yanga tu, kwa timu zote za michezo, kwa sekta zote za michezo, iwe riadha, kuogelea na mambo yote ambayo kwa jamii yatanufaika na kwetu sisi tunanufaika vile vile. ZIPA jukumu lake kubwa ni kutangaza fursa za uwekezaji. Jukumu lake la pili ni kuhakikisha uwekezaji ule unapokuja nchini, sisi tunawapa huduma zote zinazohitajika kwa mwekezaji ule au kwa wawekezaji wale waliofika. Na wakati tunatangaza Zanzibar, tunaamini vile vile kuwepo kwa Yanga utatusaidia kuitangaza Zanzibar katika fursa za uwekezaji. Na pengine kwa mchango huu na kwa vyombo vya habari hivi vinavyotusikiliza, Inawezekana kuna wawekezaji wanatusikiliza wa Tanzania wakaingia motisha ya kuwekeza kwa sababu tu tumekuja kuchangia Dar Young East Africa. Sasa tuseme machache ili shughuli zingine ziendelee. Sisi tutakuwa bega kwa bega katika hii Bacca Day na tutahakikisha tunatangaza fursa zilizokuwepo, na Mheshimiwa Rais wa timu ya Yanga amesema product zote ambazo zitatangazwa ZIPA itakuwemo miongoni mwa product ambazo tutaungana nazo moja kwa moja. Nitoe shukrani kwa wachezaji wa Zanzibar na wachezaji wa Zanzibar ambao wanalisakata soka katika timu za Tanzania na wachezaji ambao wanalibeba jina la Tanzania migongoni mwao wanapoiwakilisha Tanzania nje ya mipaka yake. Nishukuru sana, na kwa haya machache ZIPA ipo tayari kushirikiana na Yanga kwenye tukio hili na kwenye matukio yote yanayofuata. Nashukuru sana.
Asante sana ndugu Alhaj Mtumwa Jecha kwa maneno mafupi matamu ambayo yametukosha wananchi. ZIPA, jambo lenu lipo kwenye mikono salama. Wanaotujua sisi Young Africans wanatujua kuwa hatuna shughuli ndogo. Mmetukabidhi na tuwahakikishie sasa ZIPA inakwenda duniani. Tutahakikisha kila mahala ambako Young Africans inafika na kuzungumzwa, hapo pia ZIPA na ZRA inazungumzwa vile vile. Nimedokezwa hapa tayari watu kule Dar es Salaam wameanza kuulizia upatikanaji wa misuli kwa ajili ya Bacca Day, na sisi tupo huku Zanzibar kwa ajili ya shughuli hiyo. Yeyote ambaye anataka msuli wa Zanzibar kwa ajili ya Bacca Day anicheki, nitahakikisha na kusafirishia msuli wako mpaka Dar es Salaam Jumamosi panapo majaliwa, upige jezi yako mpya ya Young Africans, umezungushia msuli wa Zanzibar. Sasa baada ya kupata maneno mazuri kutoka ZIPA, zoezi linalofuatia ni zoezi la kusaini hii mikataba ambayo imezungumzwa hapa. Mabibi na mabwana, imezungumzwa milioni 40 kwa siku 7. Tunaposema tumewaacha mbali sana, tunamaanisha mambo kama haya. Siku 7 kwa hamasa, klabu imeingiza 40 million. Na hii neno utamka kizungu ndio ina raha. Klabu imeingiza 40 million. Hamasa, hatupigwi mawe, hatuzuiwi mitaani ukikatiza, tunatembea kwa amani. Unajua kuna watu washakuwa most wanted. Sisi Yanga tunafanya hamasa nzuri, wanachama wanatupokea, makampuni hivi yanawashawishika, inakwenda mbele. Ndiyo maana ya tumewaacha Tabulele. Mwanasheria wa Young African Simon Patrick na wanasheria kutoka ZRA na ZIPA, ningeomba sasa mtuongoze kwenye zoezi hili la kusaini hii mikataba. Hili ungeanza na ZRA kusaini mkataba wa milioni 20 kwa udhamini wa siku ya Bacca Day. Hii mechi ni dume na tumempa mtu dume. Kazi ya Bacca sinajulikana? Kiwezekana akabe mpaka mashabiki wao watakaokuja. Hii club kubwa inafanya mambo yake kisomi kisasa. Ukiona vikao vya Yanga ujue ni hela, sio vikao vya usiku wa manane ambavyo ukiona kikao cha Yanga ujue hela inahusika hapo. Vichwa vinatulia, watu wanaingiza madini, wanaweka ubunifu, hela inashuka kwenye klabu. Yanga tukutani usiku kujadili mambo ya mpira, usiku na kazi zake.
Kiona unakutana usiku jadili mambo ya mpira. Inna lillahi tabulele. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni kutia saini. Unagusa kidogo. Unagusa kidogo unatoka. Makamu wa Rais wa Young Africans Arafat Haji ana saini pale mkataba wetu. Na nitumie fursa hii sasa kuwaambia wanayanga ambao mko Zanzibar, hii shughuli imekuja kwenu. Shughuli hii ni ya mtoto wenu. Yaani maana yake itakuwa jambo la ajabu mtoto anafanyiwa shughuli baba haupo au mama haupo. Tunaamini zaidi ya 50% ya watu watakaofika Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi watavuka na boti hapa kwenda Dar es Salaam. Tunaamini hilo jambo. Huko mitandaoni yanazungumzwa mengi sana, lakini mimi nimeamini kweli watu wanaoogopa watu wa Zanzibar, na sisi tumewaletea hili jambo. Hili jambo ni la kwenu na nyie mtaliamua. Sisi Yanga tunawasikiliza. Hapa rais akiondoka au hapa hapa nitampa nafasi. Si unaona kuna ng'ombe watano tumepata wale? Lazima ng'ombe wengine waje huku. Basi ananidokeza pale ratibu wetu wanachama, kumbe ng'ombe kashafika. Naona mambo hayo. Tutakuja kulizungumza vizuri hapa. Lakini tunataka hii shughuli ya Jumamosi Wazanzibari muibebe, iwe shughuli yenu, mje Benjamin Mkapa mkijivunia kijana wenu amekabidhiwa mechi kubwa, yeye na wenzake kuhakikisha Young Africans inapata furaha siku ya Jumamosi. Bacca angetamani kuona siku hiyo Wazanzibari wako wengi uwanjani wakimshangilia. Na huu utakuwa utaratibu wetu. Tukipiga mchezaji mzawa tunapeleka press kwao huko huko. Hivi hatuna mtu wa Sumbawanga? Tutaangalia. Iko na mchezaji ambaye anatoka Sumbawanga tunaenda. Tunataka tuwaonyeshe sisi tumewacha mbali kwenye maana ya ubunifu wa mambo. Asante sana viongozi wa meza kuu kwa zoezi la kusaini mikataba hiyo. Na baada ya zoezi hili linalofuatia ni uongozi wa klabu ya Young Africans kuwakabidhi sasa jezi wawakilishi kutoka ZRA na ZIPA. Na sio jezi tu mkajua jezi, uzi mpya wa Young Africans. Uzi mpya wa klabu ya Young Africans. Na kimsingi ndiyo jezi namba 1 kwa ubora kwenye michuano ya Afrika msimu. Hakuna kama ile jezi. Aliyeandaliwa kwa ajili ya jezi tungeomba asogee mbele. Jezi imeshafika. Pate picha kwanza ya mikataba ZRA na ZIPA. Kwa maneno mafupi ambayo yanaeleweka, nilikuwa nazungumza afisa habari mwenzangu kwamba ukija kuzungumzwa na Yanga, platform hii ya waandishi wa habari ambao unaifuata kwa lugha rahisi ni kwamba ZIPA na ZRA leo wanaenda mjini. Leo wako mjini ZIPA na ZRA. Hata mzee wangu babu yangu kule Usangi Milimani leo atajua ZIPA ni nini. Kuna wanachama mmekuja huku mjui kirefu cha ZIPA na mjui maana ya ZIPA, si ndio? Leo kupitia Yanga mmeijua ZIPA, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, ZIPA. Naona vitu hivyo. Sasa hiyo Kiingereza chake wewe jua ZIPA. La. Zoezi ni zoezi la picha. ZRA wamepata jezi yetu ya away, jezi mafuta. ZIPA wamepata jezi ya nyumbani, home kit, jezi ya kijani. Uzi kweli.
Yaani hapa yenyewe unatamanisha. Unaona vitu hivyo? Haya, afisa habari shika bwana uzi. Kazi sasa ukitaka kujua vitu ni kazi hivi, ni nani pale ZRA ataondoka na hii jezi leo? Ndio utajua mtiti. Maana saizi DG anaangalia hii na anajiuliza ile size kama yangu au? Jezi ya away imetolewa na rais wa klabu ya Young Africans kwenda kwa ZRA, na jezi yetu ya nyumbani makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji anaikabidhi kwa ZIPA. Uzi kweli huo. Baada ya zoezi la jezi, meza kuu ningeomba msiendelee kusimama kwa ajili ya zoezi la picha. Kupiga picha, muda huu ni wa kwenu, na dakika 1 mpaka 2 kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Jambo kubwa limefanyika leo Zanzibar. Young Africans tumeingia mkataba na taasisi mbili za ZRA na ZIPA kwa ajili ya hamasa ya mchezaji kutoka hapa Ibrahim Bacca, ambaye kilele chake ni siku ya Disemba 2 pale Benjamin Mkapa, tukienda kuienzi Bacca Day. Asanteni.
Azam TV, burudani kwa wote.